My prime mandate is to make sure that the Constitution of Kenya is upheld and we protect our Constitution to the latter. My main agenda is to make sure that all citizens of this great nation who has undergone suffering, who has been suffering under injustices, to get justice. We as Bunge la Wananchi, we are united, and we want to tell the nation that we are working as a team, and all the leaders who have been appointed today to work under the office of the president, they are ready to deliver. We have vetted them. They are people with integrity, and we are sure that they will deliver to the entire members of Bunge la Wananchi. Again, we believe that those who have been suffering as a result of injustices, those who have been blocked to find justice, will get justice through our leadership. And we believe that we are going to deal with the corrupt element within our court corridors and in our government, in the national government. We will be like, we are going to counter check. We are going to make sure we are not going to lie with the government or to sleep with the government. We must say the truth where the government is doing wrong. And that is my leadership. That is the leadership of my people. That is what we are going to do.
Asanti sana. Bunge la Mwananchi is a social justice movement, na kama deputy president wa hii movement, vile president amesema, hata mimi nasisitiza ya kwamba lengo letu ni kufanyia wananchi kazi na kutetea wananchi. Bunge la Mwananchi ya hii mwaka hadi 2027, we want it to be different from the others. We want to be heard, to be felt in the ground, na watu waone kazi ya Bunge la Mwananchi ya kutetea haki na kusimama na wananchi. Sitaongea mengi, lakini nitasema hivi. Kuanzia sasa hadi 2027, wananchi wataona a difference. We are going to make sure we sanitize Bunge la Mwananchi and we make sure all Kenyans are going to see another face of Bunge la Mwananchi which they have never seen before. Tutahakikisha ya kwamba tunatetea wananchi, serikali ikikosea tunakosoa, serikali ikifanya mzuri tuna support. Viongozi wengine wakifanya vibaya kama governor tunawakosoa. Wakifanya mzuri pia tunasema wanafanya mzuri, na pia tufanye ile kitu inaitwa civic education. Sisi wenyewe tutakuwa champions wa civic education kusaidia Wakenya waelewe mambo mingi kama hiyo term limit president amesema. Mimi nasema wananchi ndio wataamua. Katiba kama inarekebishwa, wananchi wapewe nafasi wajiamulie wenyewe. Kama hawataki, sisi tunaenda njia ya wananchi. Wakisema wanataka katiba ibadilishwe, term limit iongezwe, tunaenda hivyo, lakini wananchi waamue. Public participation, parliament isipatiane directive bila kuconsult wananchi. Asante sana.
Chief Titus Otieno. Mimi ndio Attorney General wa Bunge la Mwananchi, serikali ya Rais Lawrenceoyugi, na kama mwanasiasa mimi ni mwenyekiti wa chama kuu, chama iliyo imara, chama ya Jogoo hapa Nairobi County. Na hisia yamepita. Sasa saa hizi kama Bunge la Mwananchi ni wakati wa kufanya kazi. Tumemaliza na siasa, wale bado wanapiga siasa tunataka kuambia ni ole kwao, kwa sababu saa hii ni kuanza kuchapia wananchi wa Bunge la Mwananchi kazi. Kisiasa tutatofautiana kidogo, hatuwezi kataa. Na tunajua kwamba baada ya hayo yote 9, 10 ni kwamba mwananchi wa Bunge la Mwananchi hapa amepata haki ya kidemokrasia, amepata haki ya kiuchumi na amepata haki ya haki yote ambayo sheria ya Kenya au 2010 constitution stipulates for each and every Kenyan. That is the most important thing. Lakini kile nataka kuambia tena ya mwisho ni kwamba Bunge la Mwananchi is an amorphous movement of people who are interested to see the well-being of our fellow Kenyans and will not tire in advocating for the right issues, those that are affecting our people, and not tire to tell the government what needs to be done. We will not tire to correct the government, and we most importantly, we will not tire to see to it that this generation and the generations to come live better than we've lived. Thank you very much.
Thank you.